Sema bismi
Bismi
lahi
Lahi
lahi Rahman Rahim.
Lahi Rahim.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah
an la ilaha illa Allah wa
wa
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu ya kwamba
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja
Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa,
wala hakuzaliwa,
na Muhammadi
na Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu
Yesu sio Mungu
wala si mtoto wa Mungu,
wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
bali ni nabii wa Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mola wangu
Ewe Mola wangu niongoze.
niongoze. Basi maneno hayo ndiyo ubatizo dada.
Nashukuru.
Ubatizo wa Kiislamu sio ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji, mwalimu Mike, ubatizo wa maji ulikuwa ni ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Na nisikiliza dada, Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji katika toba iletayo ondoleo la. Unaingia Catholic ama unaingia SDA, unaingia gani? AIC, African Inland Church. Unaonaje mafundisho yetu?
Makosa ni moja. Hiyo model Chinese.
Tumia maiki dadangu. Unaonaje mafundisho yetu? Umependa eh? Je, umeamua kuwa Muislamu au labda una swali ungependa kuuliza? Ungependa kujiunga na Uislamu, ni sawa? Haya, shika microphone kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia naomba unyoshe kidole hivi. Sema bismi lahi Rahman Rahim. Haya, mwalimu Abbas naomba uje umsilimishe dada. Acha mwalimu akumalizie.
Haya. Rudia maneno haya nyuma yangu. Maneno haya utatamka yanakufanya kuwa Muislamu, sawa? Haya, sema bismi lahi rahman rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Inua kichwa mwalimu.
Sema kwa Kiswahili sasa maana yake. Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Ushasikia? Umetamka maneno hayo ushakuwa Muislamu. Na kwa kutamka maneno hayo faida umepata ni kwamba ile dhambi yote umefanya mpaka kufikia dakika hii umesema maneno hayo, Mungu amefutilia mbali. Sasa uko clean. Ushazaliwa mara ya pili. You are very clean, you have no sin. Sawa eh? Sasa mtu akishakuwa Muislamu kuna jambo la pili. Unachagua jina.
Katika majina ya Kiislamu ungependa gani? Ile ulikuwa unasema mimi nikiwa Muislamu ningependa kuitwa hivi ama ningependa kuitwa vile, ungependa jina gani?
Rama.
Nani? Rahma. Rahma, mashaallah. Ulikuwa unaitwa nani? Ha?
Mori.
Maureen. Maureen nani?
Chepkorir.
Chepkorir. Sasa utaitwa Rahma Chepkorir. Ile Maureen peke yake ndio tunatoa, tunaweka kwa box, tunaweka kwa box, tunaweka sellotape, tunapeleka DHL, tunarudisha kwa wazungu huko. Sawa? Lakini Chepkorir ya nyumbani inabaki. Sasa utaitwa Rahma Chepkorir. Vile Muislamu, kitu ya maana sana usome dini. Unajua Uislamu uzuri yake na raha yake ni kusoma uijue, ili utajua.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Pia Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu na alikuwa nabii.
Ndio. Ndio.
Mbona Nabii Muhammad anaonekana sana kwa dini ya Kiislamu kushinda hawa manabii wengine?
Aha.
Ndio.
Kwa nini Nabii Muhammad anaonekana kwa Uislamu kuliko wale manabii wengine?
Yeah.
Manabii wengine wote wanaonekana. Ni hauwezi ukajua tu isipokuwa mpaka kuwa Muislamu. Ushaona eh? Kinachofanyika, watu wengi huona kama labda Muhammad ndiye ameanzisha Uislamu, ambaye si kweli. Manabii tangu zamani ni Waislamu. Mwalimu, nisomee 2:136. Sikia vile Qur'ani inasema.
2.
Wale wengine wote wanaonekana. Kwanza, hebu mpatie kidogo mic. Hiyo Qur'ani amepewa nabii nani?
Nabii Muhammad.
Nabii Muhammad. Asante. Nataka nikupe fact mbili kwanza. Fact ngapi?
Mbili.
Muhammad amepewa Qur'ani, lakini Mungu aliyempa Muhammad hiyo Qur'ani ametaja jina ya Muhammad mara ngapi?
Mara tano.
Mara 5 kwa hiyo Qur'ani. Sawa? Yesu tunamjua?
Ndio.
Ndio amepewa Injili, kweli si kweli?
Kweli.
Lakini hiyo Qur'ani Mungu amemtaja Yesu mara 25 kwa jina. Habari yake imetajwa sana pale. Mara 20 na ngapi?
Tano.
Mara 25. Ushaona?
Ndio.
Musa unamjua?
Namjua.
Musa amepewa Taurati, si ni kweli?
Kweli.
Musa ametajwa zaidi ya mara 200 kwa hiyo Qur'ani. Ndio ametajwa mara mingi kuliko manabii wote. Na hao manabii unaona karibu wote wametajwa sana kwa wingi kwa Qur'ani kuliko Muhammad aliyepewa Qur'ani. Kwa hiyo sisi tunaamini na habari zao zimeandikwa sana na wametajwa mara mingi. Musa anatajwa mara 200 kwa Qur'ani, Muhammad anatajwa mara 5. Yesu anatajwa mara 25, Muhammad ametajwa mara 5. Na manabii wengine wametajwa zaidi. Lakini hauwezi ukaelewa isipokuwa mpaka wewe Muislamu. Wewe ukitaka kuoga, mfano hizi bafu zetu za ushago, si mpaka uchukue maji kwa karai uingie naye kwa bafu ndio utaoga?
Ndio.
Je, ukiacha maji nje uingie ndani utaoga?
Hapana.
Sasa ili ufahamu kama sisi wametajwa manabii wengine mara nyingi, lazima uwe Muislamu tukufundishe usome vitabu vyetu, maana tuna vitabu vingi zaidi ya Qur'ani. Tukuoneshe sehemu walipotajwa, wametajwa vipi, wamefundishwa vipi. Qur'ani 2:136. Sikia aya hii ya Qur'ani inavyosema. Twende mwalimu.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende. 2:136. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Baqara.
Inasema hivi: hao ndio ambao malipo yao.
Naam. 1 100 236, 2136.
Haya, semeni nyinyi Waislamu,
Tunaambiwa semeni nyinyi Waislamu,
waambie Mayahudi na Manaswara,
waambie Mayahudi na Mansara,
tumemwamini Mwenyezi Mungu
sikia imani yetu. Tunaambia tuwaambie nyinyi kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa
na yale tuliyoteremshiwa, yani Qur'ani,
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail
Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na yale yaliyoteremshwa kwa Ismail, twende.
na Ishaka na Yakubu
Na Isaka na Yakub, twende.
na waliopewa Musa na Isa
Na waliopewa Musa na Isa, twende.
na pia yale waliopewa manabii wengine.
Mpe huyo. Umesikia Qur'ani imetaja moja ama wengi?
Nimesikia wengi.
Hiyo ni aya moja tu, lakini kuna aya nyingi ambayo imetaja manabii hao kwa wengi na imeandika stori zao sana, na hauwezi ukajua stori zao isipokuwa mpaka usome Qur'ani. Kwa hiyo manabii wengine wote tunawaamini, wote tunawakubali, na wote tunasema kwamba wametoka kwa nani? Kwa Mungu. Sawa?
Sawa.
Ushaona, ushanielewa vizuri?
Ndio.
Haya, asante. Una swali lingine?
Taniruhusu niulize swali lingine.
Wewe uliza hata kama ni 10. Tuko hapa kwa sababu ya hiyo.
Kwa maana Quran walipea Nabii Muhammad.
Ndio. Ndio.
Kabla Quran kupewa Nabii Muhammad, manabii wengine akina Isa, akina Ibrahim walikuwa wanatumia kitabu kipi?
Ndio. Okay. Isa alikuwa anatumia Injili. Sawa? Musa alikuwa anatumia Taurati. Daudi alikuwa anatumia Zaburi na Taurati. Yesu alikuwa anatumia Injili, Taurati na Zaburi. Na hao manabii wengine walikuwa wanatumia hizo vitabu ambazo kwamba zilikuwa kabla ya Qur'an, na walikuwa Waislamu. Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Umenielewa mabado?
So ina maana Injili ya Yesu hii ya Biblia ama gani?
Injili ya Yesu original. Hii Injili, kwani kwa Biblia kuna Injili ya Yesu? Kwa Biblia kuna Injili ya Yesu. Kwa Biblia kuna zile ambazo kwamba zimeandikwa zinaitwa magospel. Yesu hakupewa gospel. Gospel ni neno ambayo imekuwa invented in 1611 AD from the word God spell. God spell, yani good story. Sijui ushanielewa? Ndio akaleta neno gospel. Lakini Jesus was given Injil, the original Injil. Hiyo haiko, ile iko pale ni Gospel of Matthew, Gospel of Luke, Gospel of John, Gospel of Luke. Sawa? Hizo ndo ziko kwa Biblia. Lakini ya Yesu sio gospel, ya Yesu ni Injili. Injili. Hii ingine sijui ilitoka wapi. Inaitwa good story. Shampata vizuri? Mwalimu, 13:43 Qur'ani, twende. 13:43 Qur'ani.
13:43 Al-Karim, bismillahirrahmanirrahim.
Yes.
Na wanasema waliokufuru,
Wanasema waliokufuru, wanasema wewe si mtume, twende.
wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Sema Mwenyezi Mungu ya kwamba, twende, twende,
kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi
kila aliyesoma the original Torah na the original Injil,
ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
mpe kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi. Umesikia?
Ndio.
The original Torah, sio hii ambayo kwamba iko hapa. Unaambiwa Exodus. Exodus alipewa nani? Mungu alimpea Musa Torah, sio hii ambayo kwamba unaona pale. Akasema na waliosoma Injili sahihi, the original Injili, hiyo ni aliyopewa Yesu. Ile iko pale, hebu tafuta uone kama iko ya Yesu hapo. Hakuna. Ile iko pale ni gospel ya Mathayo, gospel ya Marko, story mzuri ya Luka, story mzuri ya Yohana, ndio ziko pale. Sawa? Lakini hapa hakuna Injili. Shanielewa?
Nishakuelewa. So inamaanisha the real Injili haikurekodiwa ama kwa vitabu?
Hakuna. Ilikuwapo lakini ilipotezwa.
Okay.
Ilikuwapo lakini pahali ilipotelea hata hatujui. Pahali ilipelekwa hakuna anayejua.
Tukaletewa ile ambayo kwamba wanataka wenyewe. Wamekaa chini in 1611 AD wakaandika, wakaitranslate. Baada ya kutranslate wakaipea mpaka jina, ndio hiyo ambayo kwamba tunayo.
Okay. Sawa.
Shampata vizuri.
Shakupata.
Yesu alikufa
Ndio.
kwa ugonjwa gani?
Kulingana na vile tumelelewa na kuambiwa, inasemekana alisulubiwa.
Ndio. Alisulubiwa.
Yeah.
Kwa nini asulubiwe?
Alikuwa vile tulifunzwa,
Ndio.
he was against the Pharisees and the government of the Rome at that time.
Tangu mimi nianze kuzungumza sijapata mtu ananipatia jibu sahihi kama ulionipa. Ni kweli kabisa. Yesu alitaka kuuawa kwa sababu alikuwa against the Pharisees of that time and the Roman Empire of that time. Ndio ambaye kwamba ilifanya akataka kuuawa. Na hata kuwa against the Roman Empire, alikuwa against the Pharisees and the scribes. Sasa alipokuwa anawapinga kwa mambo zao mbaya na tabia zao mbaya na taratibu zao mbaya ya kuharibu kitabu cha Mungu, ndio akapeleka fitina kwa Roman Empire. Roman Empire hata ilikuwa na shughuli naye, wakaenda kupeleka story ya uongo ati yeye anataka kujifanya mfalme. Kwa hiyo wale Roman Empire kusikia hivyo wanataka kujiapisha, wakaona huyu tummalizie. Ushaona?
Ndio.
Kwa hiyo umetoa jibu sahihi. Kuna watu ambao wanasema kwamba Yesu alitaka kukufa ati kwa sababu ni mpango ya Mungu akufe kwa ajili ya dhambi zao. That's a wrong story, wrong idea. Kuna mahali Mungu amesema hivyo. Sijui ushanielewa.
Nishakuelewa.
Yeye alitaka kuuawa kwa sababu ilikuwa ni mpango ya binadamu. 18:14 Yohana. Wacha nikuoneshe kwa maandishi. Jamani, kuna mtu ako na swali ya kiti pale?
Kitabu cha Yohana 18:14.
Dadangu pale. Hebu nikusalimie dada. Njoo. Siogope. Si wote wa Kenya. Unaona umekaa ukasikiliza sana. Habari dadangu. Unaitwa nani?
Winnie.
Winnie. Mkristo.
Kabisa.
Unampenda sana Yesu.
Kabisa.
Kanisa gani?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki? Hapa kuna Wakatoliki wengi sana. Mimi ni Muislamu. Nakaribisha hapa. Hebu njoo keti hapa. Unaona au usitoke, keti hapa tu. Njoo dada, keti hapa. Alafu patie ile kitabu, keti hapa. Wacha nimpe kitabu asomange pia. Pelekea dadangu kitabu.
Karibu sana, jisikie huko nyumbani.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa. Hebu mpatie hii. Nataka aende nyumbani baadaye asome na vile vile atafakari. Haya. Shika hiyo dadangu, karibu sana na feel at home. Hiyo kitabu itakuonesha mambo mengi sana na maswali mengi sana ambayo unaweza jiuliza juu ya Uislamu. Sasa mwalimu, mimi naomba ujiongee na dada yangu pale. Mimi nimeongea mpaka pressure inaisha.
Mwalimu, leta kitabu moja mpatie huyu ndugu.
Huyo eh?
Ndio.
Haya. Oh, na dada yangu hapa pia nataka kimoja.
Dadangu, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Mpatie maiki dada mwalimu. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Wewe pia pamoja na.
Kabla haujasoma kitabu, naomba tuzungumze kidogo. Umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Winnie.
Winnie. Unaonaje mkutano wetu?
Kwa sawa sawa.
Kabisa. Pengine ungekuwa na swali ungewauliza Waislamu au ungetuuliza. Je, mimi unaniruhusu nikuulize? Tumia mic. Unaniruhusu nikuulize?
Naweza uliza.
Sawa kabisa. Yesu unamjua?
Yesu namjua.
Amekaa duniani miaka mingapi? Tumia mic.
Ako pamoja nasi.
Yaani ile miaka aliyoishi kabla kwa imani yako kufa.
Alikaa hapa duniani miaka mingapi?
Miaka mingi sana.
Miaka mingi. Mike inaelekea kwingine. Dada, Yesu alizaliwa na nani? Tujulishe Yesu alizaliwa na nani? Tujulishe dadangu. Tumia mic kama vile mimi hapa.
Alizaliwa na Maria.
Mwalimu msikie mic dada.
Alizaliwa na Maria.
Alizaliwa na Maria, eh? Maria baba yake anaitwaje? Babu yake Yesu.
Joseph.
Joseph ni bwana yake Maria. Sawa? Mariamu si ana baba? Tumia mic. Si ako na baba? Mariamu si ako na mama?
Ako nayo.
Ambao ni babu na nyanya wa nani? Wa Yesu. Si ndio hivyo? Eh?
Ni hivyo.
Sawa. Mariamu alizaliwa na nani? Hiyo swali sikuulizi wewe peke yako, nauliza viongozi wote. Baba yake Mariamu aliyemzaa Bwana Yesu anaitwaje? Yesu alizaliwa na Mariamu, sawa? Mariamu alizaliwa na nani?
Usichokeshe zaidi hapo.
Hiyo microphone ikielekea hapa ndio inafanya swi,
Hiyo betri unaicharge kwanza mapema.
Simujui.
7x.
na hakuna anayejua. Na akija mtu akisema anajua, nampatia shilingi 5,000 hapa hapa. Baba yake Mariamu anaitwaje? Halo, we madamu, baba yake Mariamu anaitwaje? Hakuna mtu anajua. Dada, Yesu alikuwa mfuasi wa kanisa gani?
Kiislamu.
Eh?
Kiislamu.
Yesu alikuwa Muislamu?
Yeah.
Una hakika? We, tokeni pale. Kama Yesu alikuwa Muislamu, na wewe tafadhali nijulishe. Na wewe dada, dini unayo?
Yes. Ninayo.
Dini gani?
Nashiriki Katoliki.
Katoliki ni kanisa. Dini yako ni gani? Mimi ni Muislamu mtu. Dini yangu Uislamu. Je, wewe? Dada, mbona unijibu?
Katoliki.
Katoliki.
Yeah.
Yule aliye Roma unamjua? Baba Mtakatifu unamjua? Eh? Ikielekea huku inagonga. Baba Mtakatifu unamjua? Dadangu. Haya, mimi ningeomba uwe Muislamu dadangu, unasemaje?
Sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu? Una hakika? Haya, naomba mwalimu fungua ule mlango pale.
Wacha tulete kwanza buibui yake.
Wale dada zetu wote waje hapa nje wampokee yule dada yetu.
Apate zawadi zake. Au dada watoke hapo ndani waje wampokee dada pale, wamfunike hijabu zake, dadangu apige shahada aingie kwenye Uislamu. Alafu na dadangu hapa amesema akimaliza kusilimu yule anasilimu na huyo hapa. Dada,
Yes.
shikilia microphone kwa mkono wa kushoto. Mkono wa kulia nyanyua kidole kimoja hivi. Sema bismi
Bismi
lahi
Yahi
lahi Rahman Rahim.
Lahi Rahim.
Ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah
an la ilaha illa Allah wa
wa ashhadu anna
ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
bila kulazimishwa na mtu
bila kulazimishwa na mtu ya kwamba
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja
Mwenyezi Mungu ni mmoja ambaye hakuzaa
ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa,
wala hakuzaliwa,
na Muhammadi
na Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu sio Mungu
Yesu sio Mungu
wala si mtoto wa Mungu,
wala si mtoto wa Mungu, bali ni nabii wa Mungu.
bali ni nabii wa Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Ewe Mola wangu
Ewe Mola wangu, niongoze.
niongoze. Basi maneno hayo ndiyo ubatizo dada.
Nashukuru.
Ubatizo wa Kiislamu sio ubatizo wa maji. Ubatizo wa maji, Mwalimu Mike, ubatizo wa maji ulikuwa ni ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Na nisikiliza dada, Yohana anasema mimi nawabatiza kwa maji katika toba iletayo ondoleo la dhambi, lakini huyo anayekuja nyuma yangu, yani Bwana Yesu, ni mkuu kuliko mimi. Yeye akija atawabatiza kwa neno, kwa Roho Mtakatifu na moto. Sawa dada? Kwa hiyo ubatizo wa Yesu si ubatizo wa maji, ndio huu tunaokubatiza wewe. Hamna kuingizwa kwenye maji bubui. Hamna. Kwa hiyo hapo dadangu umeshakuwa Muislamu. Kwa mujibu wa Biblia unasamehewa ama umesamehewa dhambi zako zote, unaanza ukurasa mpya. Sasa naomba uchague jina moja zuri sana kabla ya zawadi mwalimu. Naomba nisikilize mimi hapa. Naomba uchague jina moja zuri sana katika Uislamu. Kuna Aisha, kuna Mariam, kuna Fatuma, kuna Zamzam, kuna Saida, kuna Hafsa, kuna Zainab. Ungependa jina gani dadangu?
Fatuma.
Fatuma. Takbir. Mbona wanyonge? Takbir. Unaona wale dada wawili waliosimama hapo nyuma? Umewaona eh? Waona vile wamevaa? Kuanzia leo utavaa hivyo dadangu. Hivi sasa ulikuwa unaitwa nani?
Winnie.
Winnie. Hivi sasa unaitwa Fatuma. Baba anaitwa nani? Baba yako mzazi anaitwaje?
Mariko.
Marko. Kwa hiyo kuanzia sasa wewe ni Fatuma Marko. Umeolewa?
Umeelewa?
Umeolewa?
Bado.
Hauna bwana? Karibu kwenye Uislamu. Kitabu cha mafundisho ya swala umepewa hicho.
Imamu wetu wa msikiti huyu hapa. Angalia. Huyu hapa. Huyu ndio kiongozi wetu msikitini hapa. Amekuona, utaondoka na hawa kina dada mpaka msikitini. Utakaa na mwalimu, atakupa maelezo vipi uanze kupata masomo yako. Sawa dadangu?
Sawa sawa.
Najua wengi watakuandama huko nje. Jivunie kuwa Muislamu. Na katika maandiko yanasema watu wafanye haraka kuingia microphone mwalimu, kuingia kwenye mlango ulio mwembamba. Maana mlango umesonga sana na ni mwembamba unaokwenda uzimani, wanaouona ni wachache. Dadangu, umeuona mlango wa uzimani. Karibu sana kwenye Uislamu. Dadangu Fatuma, naomba uregeshe microphone, chukua na dada wawili wale, ingia ndani ya gari. Sasa hivi wewe ni mwenzetu, taenda msikitini, utajifundisha mengi. Haya, mkaribisheni dada, ingia naye ndani ya msikiti, ndani ya gari. Haya, ako wapi mwingine? Anaongea na simu eh? Dadangu ako wapi? Ameenda, alikuwa hapa. Ndugu yangu, hebu mpe mic huyo kaka. Umeona eh? Badala ya kutangulie wewe kuenda janna, kuenda ufalme wa Mungu, ameanza dada. Sasa mlango umefunguliwa. Umekaa vya kutosha, umefikiria. Je, umefanya uamuzi au bado?
Nashukuru kwa mafundisho. Mafundisho yako sawa, ila mtanipa wakati nijiamulie mimi mwenyewe wakati nitasilimu.
Unasemaje? Samani. Kwa nasikiliza huyu dada hapa.
Nimesema mafundisho yamekuwa mazuri. Hadi sasa mtanipa mimi ruhusa nijiamulie mimi mwenyewe na mtanipa wakati.
Mimi nimekupa ruhusa na nimekupa wakati, lakini kabla nimempa mama yangu zawadi na ameenda, lakini Mungu amemrudisha. Naomba nimsalimie mama, naomba nikusalimie mamangu. Usiondoke mamangu basi. Huyo 1 2 3 4, huyo anakwenda. Mama ndo naondoka hivyo. Haya, karibu sana mama. Mimi kaka, acha njoo dadangu nikusalimie. Njoo dadangu. Njoo dadangu. Njoo dadangu, wala usiwe na wasiwasi. Habari yako? Kwani unaogopa? Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Christian.
Christian. Salimie mwalimu pale. Mwalimu, salimie dadangu Christian huyo. Christian, anaitwa? Msalimie dada hapo. Hauna ogopa ogopa nini?
Keti hapo.
Kaa dadangu vizuri, usiwe na wasiwasi. Habari yako? Habari za nyumbani? Unaendeleaje? Unaitwa nani?
Naitwa Faith.
Amani ama Imani. Karibu. Angalia kaka. Kaka mwalimu, salimie dada, mwambie
Ndio.
Karibu Faith.
mpe nafasi kaka aende sasa.
Sawa sawa.
Mwache dadangu akae pale. Mbona watu wa Safaricom City ni wa promote asubuhi hapa? Mimi nimekuwa customer wenu asubuhi hapa. Kwani ameenda na wapi? Have a seat please. Mwa company huyo. Mwalimu. Mwalimu, mwache azungumze na mwalimu Abasi huyo. Naomba azungumze na huyu dada. Alafu hiyo video huku na huku. Dada, habari yako? Kwanza nakuomba jivunie. Sawa? Majina kamili umesema unaitwaje? Maureen Chepkorir. Mimi ni Muislamu na wewe?
Ninatumia
Mkristo eh? Wa kanisa gani? Unaingia Catholic ama unaingia SDA? Unaingia gani? AIC, African Inland Church. Unaonaje mafundisho yetu?
Makosa ni moja. Hiyo modi ni
Tumia mic dadangu. Unaonaje mafundisho yetu?
Imetoa.
Umependa eh? Je, umeamua kuwa Muislamu au labda una swali ungependa kuuliza? Ungependa kujiunga na Uislamu, ni sawa? Haya, shika microphone kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia naomba unyooshe kidole hivi. Sema bismi lahi rahman rahim. Haya, mwalimu Abbas naomba uje umsilimishe dada. Acha mwalimu akumalizie.
Haya, rudia maneno haya nyuma yangu eh. Maneno haya utatamka yanakufanya kuwa Muislamu, sawa? Haya, sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Inua kichwa mwalimu.
Sema kwa Kiswahili sasa maana yake. Sema nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Ushasikia? Umetamka maneno hayo ushakuwa Muislamu. Na kwa kutamka maneno hayo faida umepata ni kwamba ile dhambi yote umefanya mpaka kufikia dakika hii umesema maneno hayo, Mungu amefutilia mbali. Sasa uko clean. Ushazaliwa mara ya pili. You are very clean, you have no sin. Sawa eh? Sasa mtu akishakuwa Muislamu kuna jambo la pili. Unachagua jina. Katika majina ya Kiislamu ungependa gani? Ile ulikuwa unasema mimi nikiwa Muislamu ningependa kuitwa hivi ama ningependa kuitwa vile. Ungependa jina gani? Nani? Rahma. Rahma, mashaallah. Ulikuwa unaitwa nani? Ha?
Mori.
Maureen. Maureen nani?
Chepkorir.
Chepkorir. Sasa utaitwa Rahma Chepkorir. Ile Maureen peke yake ndio tunatoa, tunaweka kwa box, tunaweka kwa box, tunaweka sellotape, tunapeleka DHL, tunarudisha kwa wazungu huko. Sawa? Lakini Chepkorir ya nyumbani inabaki. Sasa utaitwa Rahma Chepkorir. Vile umesilimu, kitu ya maana sana usome dini. Unajua Uislamu uzuri yake na raha yake ni kusoma uijue, ili utajua tofauti ya ulikokuwa na baada ya kuwa Muislamu. Ushanielewa vizuri? Kitabu kiko pale. Hiyo kitabu itakufundisha Uislamu, namna ya kusali na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwalimu yuko hapa. Pale kuna msikiti. Si unajua penye msikiti iko? Pale kwa msikiti utaenda unapata masomo bure, free. Ni time yako tu unajisacrifice kwa siku kama wana hawa peke yake, unaenda unapata masomo. Sawa? Asante sana. Karibu katika Uislamu. Na? Karibu sana katika Uislamu. Alafu hao dada zetu wametoka kidogo, acha waje pia utazungumza nao pia. Hayo patie pia rafiki yako pale. Ule rafiki yako naye. Bala. Habari dada.
Poa sana.
Wewe unaitwa nani?
Faith.
Faith. Yaani imani. Faith, na umeamuaje pia kuwa Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Kwa hiyo ni Mkristo kama nani? Mimi ni Muislamu kama Yesu na Rehma ni Muislamu kama Yesu. Wewe ni Mkristo kama nani?
Kama Yesu.
Wapi Yesu alikuwa Mkristo? Na mimi nikufuate. Kwanza nikuulize, Kristo ni nani? Hebu mpatie huyo, nisomee kitu moja hapo. 1:16. Hebu sikie maneno Faith. Nataka nikuulize swali. 1:16 Mathayo.
Mathayo 1:16 ambayo inasema hivi. Fei, sikiliza maandiko.
Sikiliza hii maandiko Faith, alafu uone tu kama Rehma amechagua uchaguzi mzuri ama hapana.
1:16 Mathayo haraka haraka.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu,
Yakobo akamzaa Yusufu mumeo Mariamu
aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
aliyemzaa Yesu. Hebu mpe Faith pale Mike. Kumbe Mariamu alizaa Yesu aitwaye nani? Aitwaye nani?
Kristo
Kristo. Kumbe Kristo ni jina ya nani?
ya Yesu
Sio nini?
sio dini,
Sio dini. Kwa hiyo inamaanisha hauna nini?
sina dini.
Una dini. Ushaona eh? Ukisema wewe ni Mkristo, wewe inamaanisha una dini, kwa sababu Kristo ni jina ya Yesu. Yesu mwenyewe ni Muislamu. Kristo ni jina yake. Kristo mwenyewe alikuwa Muislamu. Kwa hiyo wewe ukitaka kuwa katika dini, unakuwa katika dini ya Kristo ambaye ni Uislamu. Unasemaje? Tukusilimishe sasa hivi. Hauko tayari eh? Haya, Ustadhi Juma. Ongea. Ha? Haya basi ongea naye. Faith, ndio unatoroka haraka haraka.
Sijatoroka,
Basi swali moja niulize alafu uende. Swali tu moja.
niko comfortable.
Uko comfortable na dini yako eh?
Yeah.
Ah, si hatuna shida. Si hatulazimishi mtu. Ukiona unataka kuwa Mkristo, it's your own choice. Ukitaka kusilimu pia it's well and good. Sawa eh?
Sawa.
Haya, karibu sana. Pale nani angependa kuwa Muislamu? Leo mjue ni siku ya mwisho hapa eh? Ndio tunaondoka hivyo. Kwa hiyo kama mtu ako na swali, hata muda umeenda. Na dakika kama 7 peke yake tufunge hapa. Kama mtu ako na swali tukifunga funga aje keti pale. Kama mtu anataka kuwa Muislamu tuna dakika 7 aamue. Nani yuko tayari kabisa? Uislamu ni bure, ndio dini ya manabii. Na ukiingia katika Uislamu unatamka maneno. Maneno hayo ukitamka unakuwa Muislamu. Maneno ukitamka Mungu anakusamea madhambi yako yote. Ukitamka uko na ticket ya kwenda paradise. The only religion that give you visa to paradise is Islam. Hakuna kwingine.